Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyoanza kwa kuniwezesha kufika cheo hichi na training zote zile zimefanya. Na mimi nimefanya kazi kwenye jeshi miaka 42. So naona Mwenyezi Mungu amenihifadhi, amenipenda na ameninusuru mpaka hapa nilipofika. Takbir. Kazi moja ngumu kufanya ni kuwa mwanajeshi. Na mimi nafurahi leo kukutana na ndugu yangu ambao tulikulia pamoja hapa mtaani, lakini tukapoteana, yeye akahama akaenda Oman na yeye pia akajiunga jeshi huko. Tulikutana Ulaya nafikiri 1982, yeye akiwa Sandhurst, one of the best college katika dunia ya wanajeshi. Yeye alipitia huko na kufaulu kwa hali ya juu. Alhamdulillah, yeye pia sasa amestaafu kama mimi na alifika cheo cha full colonel kwenye Oman Army. So nafurahi leo yuko hapa, na kama iko kitu ninasahau, najua yeye atanirekebisha. Kwanza, kitu gani kilinifanya nijiunge kwenye jeshi? Mimi nia yangu ilikuwa ni kufanya veterinary medicine. Kina Salim wajua, nilipokuwa shule Sacred Heart nilishikilia sana hii club ya Young Farmers na nilikuwa chairman wao katika skuli, na nikafanya bidii mpaka nikawa best young farmer in Kenya 1978. Niliposhinda hiyo best young farmer, kulikuwa daktari mmoja Muhindi pale Ganjoni, akaniambia we jiunge uwe veterinary doctor. Akanihimiza sana mpaka kila siku nikitoka skuli nilikuwa napitia kliniki yake kumsaidia. Akaandika kwa ile university alosoma yeye Australia, na ikanipatia scholarship.
Hizi za kamera, hii ndio ya.
Nilipopata ile scholarship ilikuwa 50% utalipiwa na serikali ya Australia, 50% unalipiwa na serikali yako ya Kenya. Lakini sisi kwa vile tulikuwa vijana wa Coast, kwenda kujiandikisha nipate scholarship nikakatazwa from serikali yetu. So nikavundika moyo kuwa kwa nini mimi siwezi kufanya ile kitu nitakacho. Marehemu babangu alikuwa na hoteli, so nilimaliza skuli nikaenda kumsaidia katika hoteli yake Nairobi. Mimi nikiwa keshia, wakapita maofisa wa Air Force kuja kula pale hotelini. Waliponiona wakaniuliza, wewe unsoma kiasi gani? Kawaonesha mpaka certificate zangu, nilikuwa always natembea na photocopy. Wakaniambia wewe utakuwa pilot katika Kenya Air Force. Mzee wangu alikuwa hapo anawaangalia, wakasema recruitment itakuja hivi karibuni na sisi tutahakikisha kuwa umeandikwa kama pilot, wasemaje? Akasema tawakallah. Walipoondoka saa ile twafunga hoteli, tunarudi nyumbani na mzee wangu marehemu. Nikamuuliza, yeye alikuwa ashasikia maneno yote, akaniuliza unafikiriaje wale waliokuja? Nikaambia shauri nzuri. Akaniambia wataka kuwa walevi kama wao, maanake walikuja chakari wote. Wewe wataka kuwa walevi kama, wataka kuwa mlevi kama wao, hakuna ruhusa. Hilo pia likanivunja moyo sana. Usiku nikaamka kuswali, nikaambia Mwenyezi Mungu, kama hii ni kazi mi naipenda, basi nitolee njia. Baada ya siku mbili wakaja maofisa wawili wengine, mmoja Mpanjabi, mmoja Msomali, wote watu wa dini. Walipokuja, waliponiona, wakamuuliza mzee, huyu ni mtoto wako? Eh. Amemaliza shule? Eh. Makaratasi yake yako nayo? Akasema muulizeni. Nikawatolea ile photocopy. Wakaniambia wewe uko na grade za kuingia, jitayarishe. Mmoja katika yule Muhindi Mpanjabi huswali kila alfajiri na babangu msikiti wa Pangani. Sasa tukiwa tuondoka, nikamuuliza mzee wangu, je, ba hawa pia walevi? Akaniambia kama ni hawa ndio wanakuombea ruhusa, umechukua, so shakupa idhini yangu. Alhamdulillah, wakanielezea siku, nikaenda kujoin jeshi. Lakini kabla sijaenda, mzee wangu kwanza alinisomea Quran, alafu akaniambia nenda Mombasa kwa walimu wako wanaokufundisha, enda usikie rai yao. Ustadh mmoja ambao alisoma madrasa ni Sharifa Abdulkadir, yuko ashafariki na yeye pia, Mungu amrehemu. Alikuwa na madrasa yake pale King'orani. Nikaenda kwake nikamwelezea. Nilipomwambia tu akaniambia keti hapa. Akaita watoto wote madrasa wakasoma Quran kiasi ya 1 hour. Alafu akanishika kitu akaniambia sasa uko tayari, nenda. Nikaja hapa kwa marehemu Sharif Khitam, kamwelezea, akansikiza, akaniambia keti chini. Akansomea Quran, akaniambia ruhusa, sasa nenda kajiunge. Karudi zangu Nairobi, kamwelezea mzee. Tukaenda msikiti wa Pangani pale, yule imam mzee akamwelezea, akansomea Quran, akaniambia sasa nenda. Yote hii nataka kueleza power ya Quran. Tulipoenda Moi Air Base kwanza, ile siku ilikuwa August 1981. Pale Moi Air Base ni karibu na Mathare, na unajua Mathare ni mahali ya fujo. Ikajaa watu zaidi ya 4,000 mlangoni. Watu wa Air Force wakaona wamezidiwa nguvu, wakatufukuza. Sasa sisi wengine tukasonga kando, lakini wale wakaanza kurusha mawe. Zikaletwa gari za fire mbili. Unajua gari ya fire iko na ile pipe horsepower. Tukapigwa maji, ile maji ikikupiga ni kama umepigwa na jiwe. Tukatoka hapo mbio, certificate zangu zote zilikuwa zimetota. Nikashangaa vile sasa nitatoa certificate gani? Lakini alhamdulillah nikaenda nyumbani nikazikausha, nikamwelezea mzee wangu, kaniambia mumeelezwa nini? Nikaambia tumeambiwa siku nyingine tutaitwa. Kwa vile Air Force saa ile waliona wamezidiwa nguvu pale Moi Air Base Eastleigh, tukaambiwa baada ya wiki 2 tuende Embakasi ndio itakuwa recruitment. Embakasi siku hizo na mpaka leo iko nyuma ya airport, Nairobi Airport. Ukija wale maaskari wanakuona kama kilomita 5 kabla hujafika, manake njia ni moja tu, hakuna njia nyingine. Na kwa vile walivyosoma ile fujo iliyofanywa Moi Air Base, safari hii wameweka askari kila kilomita 1. Ukija ambua hakuna kutembea watu wawili, mtu mmoja mmoja. Enda, baada ya dakika 10 anapewa mtu mwingine nafasi ya kwenda. So kila mtu anaenda peke yake. Na mimi siku hiyo niliamka baada ya salati al-fajr, nikapanda basi nikaenda Embakasi, nikaenda kujiunga kwa line. Alhamdulillah, si tulifika mapema kabla saa 12. Saa 12 ilipoanza tukaanza mmoja mmoja kuruhusiwa kuingia. Nikapita stage zote mpaka nikaingia kwa gate. Wakaangalia certificate zote ziko sawa, nikaambiwa basi enda kwa daktari. Daktari iko mara mbili. Mara ya kwanza daktari anakuangalia tu mwili, nini, meno, miguu, kama umepungua kidole, jicho moja hakuna, ile ya juu juu. So waliponiangalia nikaambiwa nitoke kwa line. Kafanya hasira, kwa nini? Kwa mkono wangu niko na kovu kama mweza iona hii. Nilifanyiwa operation nikiwa mtoto. Wakaniambia hiyo kovu itakuja leta balaa. Kovu hii niko nayo kuanzia mtoto. Nikatolewa na military police kwa nguvu, katupa nje ya gate. Sasa mimi sijui mtu. Watu wengine wapigia simu wakubwa wao, mimi nitampigia nani? Yule mtu alikuwa Air Force, Mwenyezi Mungu amrehemu, Meja Amir, alikuwa akiitwa Babe. Yeye ni mtu wa Malindi peke yake ndio alikuwa Mswahili kwa Air Force. Walikuwa wengine lakini katika maofisa. Nikatoka sasa, naijua hiyo namba ya Amir, na hatujaonana macho kwa macho, lakini tumezungumza kwa simu. Kijaribu kumpigia namba busy. Hapo ni karibu saa 1, saa 1:30, nafikiria sasa mimi nitafanya nini. Nikaketi chini ya mti kuwaza. Nikajiuliza, mimi nimesomewa Quran mara ngapi? Nimesomewa na mzee wangu, nimesomewa na mwalimu wangu, nimesomewa na Khitami, nimesomewa na imamu wangu pale Pangani. Sasa najiuliza, naambia Allah, hii Quran yote itakwenda bure. Mimi yani naenda nyumbani saa hii. Nimeketi kwenye chini ya miti nawaza niondoke au ningojee mpaka ifike saa 6 ndio naenda zangu. Hapo haijafika saa 2.
How old were you at that time?
Nilikuwa miaka 19, 18, 18, 19. Saa ile nimeketi nimewaza, na siku hizo hakuna mobile. Ukitaka paka uende call box. Call box iko line. Ukipanga upige simu line, simu ukiwa engage watu wanakwambia toka ungojee tena mara nyingine. Nikavundika moyo kupiga simu. Sasa nangojea ifike ingawa saa 3, saa 4 nende zangu. Nimeketi chini ya miti. Ikapita gari ikasimama, kasimama Mjaluo mmoja mkubwa. Saa hii ni marehemu, lakini sitomsahau maisha yangu. Akasimama, akanikuta nimetoa Qurani ile dogo nasoma.
Akaniambia, kijana, wewe unataka kujiunga jeshi? Nikaambia yes sir. Kwa nini hungi line umeketi unasoma Quran? Nikaambia saa nimeshaenda, nimefukuzwa. Umefukuzwa? Hebu niangalie certificate zako. Akaziangalia. Nani amekufukuza na certificate hizi? Kaambia pale madaktari wameniambia sifai. Kwa nini? Nikamwonyesha hii kovu. Akaniambia wanacheza, ingia ndani ya hii gari. Wewe kwenu ni wapi? Nikaambia Mombasa. Unamjua nani? Naambia simjui mtu yoyote. Angalia mtu ambao sio Muislamu. Akaniambia hii watu wanataka kukuonea. Shari hauna mtu. Hawajui kuna Mungu. Subhanallah. Mtu ambao sio Muislamu ananiambia hao watu waliokufukuza hawajui kuna Mungu atakutetea. Tukaenda, akaniingiza na gari yake, tukaenda pale. Tulipoingia nikaona wale madaktari wote wamesimama wampigia saluti. Nikaanza kucheka, nikasema leo wataona chao. Akawaambia mpitisheni saa hii na sign certificate yake, mimi naenda naye mbele. Haraka haraka wakampigia saluti, nikasainiwa na ikaandikwa sina kovu, na kovu niko nao mpaka leo. Nikaingia ndani, tukaenda section nyingine. Hii ilikuwa nawaelezea tu. Sasa umuhimu wa kuwaelezea hii ni kuwaambia nyinyi vijana, hapa kuna masomo mawili au matatu. Kwanza, musikize wazee wenu. Shauri mzee wangu aliponisomea Quran na akaniambia niende kwa maustadhi wangu. Pili, lazima umuheshimu ustadhi wako anaokufundisha Quran. Na nitarudia ili neno baadaye, umuhimu wa kumheshimu mwalimu wako na wazazi wako. Shauri ukiwa na radhi ya wazee wako na radhi ya walimu wako wa Quran, hutoanguka katika hii dunia. So nyinyi mufanye bidii sana na muwe na heshima kwa wazazi wenu na walimu wenu. Na kitu chochote wanaokukataza maustadhi na wazee wenu ina faida kubwa kwenu. Kama hapa mnavyofundishwa say no to drugs, hawa wanaofundisha ujue wameona mbali kabla yenu kuzaliwa. So nikaingia katika hiyo Air Force, na huyo Mjaluo alikuwa anaitwa Meja Osmera. Saa hiyo alikuwa yeye ndio mkubwa wa Technical College ya Air Force. Siku hiyo tukalala. Siku ya pili ni siku ya kufanya mtihani. Akanijia, alikuwa akiniita kijana wangu. Sasa mimi nikawa kama mtoto wake. Akaniambia, kijana wangu, kuwa na umakini. Hizo certificate zako nimeziona, najua utapita hiyo mtihani, lakini usibabaike. Mimi nilikuwa nawasikia wale wenzangu, mwingine ataja ndege hii, mwingine ndege hii iko na miguu mingapi. Mimi sina habari yoyote ya ndege, lakini nilikuwa na imani kwa ile Quran niliyosomewa sitoanguka. Basi huyo Meja Osmer akaniambia exam za Air Force huwa namna hii namna hii, tuliza akili, najua utapita. Akanipatia mafundisho Ambao nilianza kufikiria ni kama hii gea ya baskili, hii ikivuta hivi, hii enda hivi, hii enda hivi. Yaani si masomo ambao unafundishwa skuli sana, ni kitu ya kutumia akili. So nilipoenda mitihani yote nikapita kwa uzuri sana tena. Tukaendelea.